Hakuna kitu kigumu katika biashara kama kupata wateja wapya, lakini hakuna kitu kigumu zaidi katika biashara kama kuwafanya wale wateja wapya uliowapata waendelee kuwa wateja wako. Sasa leo nataka nikuelekeze njia tano zitakazokusaidia kuweza kupata wateja wapya. Njia ya kwanza ni ask for referral. Yes, hii imekaaje? Hii ni kuambia wateja wako wawe wanawaambia marafiki zao kwamba kuna fulani anauza kitu fulani na ukitaka kitu fulani unaweza ukakipata kwa mtu fulani. Niliwahi kuelekeza au kufundisha njia moja nikasema kwamba ukitaka kupata njia nzuri ya kupata wateja, unatakiwa kila mteja atakayekuwa anakuja dukani kwako unahakikisha umechukua mawasiliano ya marafiki zake at least kuanzia wawili mpaka watatu, wanne mpaka watano. Na ukishapata mawasiliano yao, kazi yako inakuwa ni moja tu, ni kuwapigia wale marafiki zao na kuwaambia kwamba rafiki yenu alikuja dukani kwangu akachukua kitu fulani akaniambia kwamba na nyie mnapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwauzia wale baada ya kuwapigia, kwa sababu ukimpigia ukamwambia kwamba rafiki yako aliniachia namba yako akaniambia unapenda vitu vizuri, kwa na mimi hapa nina vitu vizuri na viuza, ni rahisi kuwapata kwa sababu atakuwa na ile aibu ya kwamba rafiki yake ndo alikuachia namba yake. Kwa hiyo njia nzuri na ya kwanza ni hiyo ya customer referral, kuwaambia wateja wawaagize marafiki zao au kuwapigia marafiki wa yule mteja. Lakini njia ya pili utakayoitumia kupata wateja wapya ni kuconnect. Hakikisha unatengeneza network, hakikisha unatengeneza mtandao na marafiki. Utatengenezaje mtandao na marafiki? Ni kuhudhuria kwenye makongamano mbalimbali. Unaweza kuwa unahudhuria kwenye makongamano mbalimbali, unahudhuria kwenye seminar, unahudhuria kwenye events. Ukihudhuria pale, unahakikisha unakwenda hata na business card, unawaambia wale watu utakaokutana nao kwamba mimi ninafanya biashara fulani, naweza nikauza, ninauza vitu fulani, vitu fulani. Ikipendeza zaidi unaweza ukaenda hata na business card ukawaachia. Ikipendeza zaidi unaweza ukaenda hata na t-shirt ambazo zinakuwa zina logo yako au hata kofia ambayo inakuwa inatangaza biashara yako. Lakini njia ya tatu itakayokusaidia kuweza kupata wateja wapya ni kuungana na wale wafanyabiashara ambao mnauza bidhaa zinazoendana lakini zinakuwa hazina upinzani wa moja kwa moja. Mnaweza mkafanya partnership. Hapa namaanisha nini? Hapa tunaweza tukachukulia kwa mfano, labda wewe unauza nguo za wajawazito, alafu ukaenda kuungana na ambaye anauza nguo za watoto, vifaa vya watoto, sababu yule anayekuwa ananunua zile nguo za wajawazito moja kwa moja akitoka pale lazima stage itakayofuata ni kununua nguo za watoto. Kwa hiyo mnaweza mkaungana alafu mkawafanyia discount wale wateja wenu. Ni njia rahisi pia ya kupata wateja wapya. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba mimi nauza kitu gani na fulani anauza kitu gani, ambapo tukiwachanganya wateja wetu tunaweza tukapata mauzo. Labda tuchukulie, labda wewe unauza nguo za harusi, unauza suti za harusi. Mtu aweze akavaa suti bila viatu. Kwa hiyo unaweza ukaungana na ule mtu anayeuza viatu vya mtoko, kwamba mtu akija kununua suti anaweza kununua viatu, ni rahisi pia kununua viatu, au mtu akija kununua viatu vya mtoko ni rahisi pia kununua suti. Kwa hiyo unaangalia ni nani anafanya biashara gani ambayo tunaweza tukaungana kwa pamoja tukafanya kitu ambapo tukaunganisha wateja wetu tukapata wateja. Yes, lakini njia ya nne unayoweza ukaitumia ni kuwekeza katika matangazo. Watu wengi ikifikia kwenye swala la matangazo wanakuambia matangazo ni gharama, matangazo yanatumia pesa nyingi. Nataka nikwambie kuna mwanabiashara mmoja alisema kwamba usiangalie fedha unayoipoteza leo katika matangazo, bali angalia fedha utakayoiokota kesho kwenye matangazo. Na siku zote usipotangaza huwezi kujulikana kama unauza. Kwa hiyo njia nzuri ya kupata wateja wapya ni kuhakikisha unafanya matangazo. Wekeza katika matangazo. Nataka nikwambie kwamba usije ukajidanganya kusema kwamba nataka nisitumie fedha kwenye matangazo ili niokoe fedha. Business mmoja alisema kwamba utakapotaka kusevu, yani usijidanganye kwa kusema kwamba sifanye matangazo ili nisevu pesa, kwa sababu wanasema ukijidanganya kusema kwamba sifanyi matangazo ili nisevu pesa ni sawa na kuisimamisha saa ili kusevu muda. Kwa hiyo Hakikisha unafanya matangazo, hakikisha unawekeza katika matangazo, na yale matangazo yako at least yawe matangazo mazuri ambayo yataweza kumshawishi mteja ili aweze kununua kile unachokiuza. Lakini njia ya tano ni kuhakikisha usionekane kama muuzaji mbele ya wateja, kwa sababu siku zote wateja hawapendi kuuziwa, lakini wateja wanapenda kununua. Kwa hiyo utakapokuwa unataka kuonekana mbele ya macho ya wateja, jitahidi uonekane kama expert, jitahidi uonekane kama mtaalamu. Toa elimu kuhusiana na kile kitu unachokiuza. Kwa mfano, labda unauza dawa za kupunguza uzito, wape watu elimu kwamba ukitaka kupunguza uzito fanya mazoezi haya, fanya mazoezi haya, fanya mazoezi haya. Lakini kufanya tu yale mazoezi haitoshi, itakuwa vizuri ukitumia na dawa fulani. Kwa hiyo mtu anaona yes kwamba huyu anayefanya hiki kitu anakijua. Kwa hiyo watu ni rahisi kuja kununua kile unachokiuza. Ni rahisi kupata wateja wapya, kwa sababu siku zote wateja huwa hawapendi kuuziwa, lakini wateja wanapenda kununua. Sasa somo litakalofuata nitakwenda kukufundisha ni namna gani uweze kutumia au ni njia gani uweze kuzitumia ili kuweza kuwafanya hawa wateja uliowapata waendelee kubaki, waendelee kuwa wateja wako, kwa sababu hakuna kitu kigumu katika biashara kama kufanya wateja waendelee kubaki kuwa wateja wako. Kwa hiyo leo nimeamua nikushirikishe hizo njia tano za kupata wateja wapya katika biashara. Usikose somo litakalofuata, kwa sababu ndilo somo la muhimu, la muhimu sana, kwa sababu nitakuelekeza ni njia gani unaweza kuzitumia kupata wateja wapya. Na kumbuka, kadiri biashara inavyopata wateja wapya ndivyo inavyoonyesha kwamba biashara yako iko hai, biashara yako ina survive. Kwa hiyo asante kwa kuendelea kunifuatilia, asante kwa kuendelea kujifunza. Usichoke kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.